Kauli kama hii ni kwamba inaonyesha tu ule upendo ambao bado unaendelea kuishi katika mioyo ya watu, yaani watu kutamani Paul Makonda aweze kuonekana, yani ilhali kwamba yupo katika hali gani, maanake imekuwa ni sehemu ya upendo mkubwa sana, na hili hatuhitaji kuweza kubishana nalo wala kulipinga, na umekuwa tu ni ushawishi ambao Paul Makonda amekuwa nao akiwa kama mkuu wa mkoa wa Arusha. Binafsi ni sehemu pekee sana ya kuweza kusema kwamba Paul Makonda amekuwa ni kiongozi mwenye ushawishi. Hili huwaga anasema kwamba halina shaka, yani kama utakuwa unabisha tu ndani ya chama cha CCM, kiacha viongozi wengine kama rais, lakini pia na viongozi wengine na mawaziri wengine na viongozi ambao pia wamekuwa katika sekta zao binafsi, lakini nikienda katika harakati za kisiasa, yani nasema kwamba Paul Makonda tena akiwa mwenye umri ambao sio umri mkubwa sana kiasi kwamba labda kuna wale viongozi ambao wamekuwa na umri mkubwa, lakini ushawishi wa wananchi kwenye siasa ya taifa letu la Tanzania wamekosa na wamekuwa ni tofauti. Lakini kwa Paul Makonda umri wake, lakini pia na ile interaction ambayo amekuwa nayo kubwa sana, na amekuwa akiwa effect sana wananchi kuweza kuwa na sehemu ya kuweza kufanya kabisa kwamba yeye aweze kuonekana kwamba ni superb kuwa kama moja ya sehemu ya a good leader. Unaweza kusema kwamba ukampa sifa kede kede za kuwa a superb leader, lakini pia a good mostly wanted kabisa leader katika taifa letu la Tanzania. Hili halina ubishi. Kama utabisha, utabisha kwa ubishani wako tu, kwa sababu ushazoea kubisha. Lakini kama unakubaliana na mimi, waga napenda tumalize utata kwenye comment tu. Mwaga sera zako, mwaga komenti yako, lakini maoni yako toa fact. Kikubwa tu tukutane kwenye fact na sio tu kubishana. Yani toa fact zako alafu tutajibishana huko, ila cha msingi usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.